Karibu katika kile kinachoendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi huko. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu. Na miongoni mwa yale ambayo ninakusogezea ni lile fukuto ambalo linaendelea mara baada ya Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban kuonekana kuwa mstari wa mbele kusapoti vita hivi viweze kumalizika na amani itawale. Sasa waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto amemshutumu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kujaribu kuingiza NATO katika mzozo wa silaha na Urusi na kulaani ukosoaji wake wa juhudi za kulinda amani za waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Hungaria, Zelensky ambaye alialikwa kwenye mkutano wa kilele wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya nchini Uingereza mnamo Julai 18 alishutumu ziara ya hivi karibuni ya Orban huko Moscow kama usaliti kwa Ulaya. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Hungaria alionya hata hivyo kwamba shutuma za Kiev wala ukosoaji wa Brussels hautakuwa na athari kwa hatua za nchi yake. Anasema, tutaendeleza dhamira yetu ya kulinda amani kwa sababu tukishindwa kufikia mafanikio, tukishindwa kufikia amani hivi karibuni, tunaweza kuwa tunaangalia hali mbaya sana ambapo mambo ya kinyama zaidi yanafanyika kwenye mstari wa mbele, hatari ya migogoro inaongezeka. Hali ni mbaya na tunaona Ulaya yote inawaka moto kwa sababu naona kuna watu wengi akiwemo rais wa Ukraine wanaotaka kuingiza NATO katika vita hivi, alisema baada ya mazungumzo na ziara yake na mwenzake wa Lebanon Abdallah Bou Habib. Aliendelea kumtetea Orban na ujumbe wake wa amani akikumbuka kuwa mgogoro huo unaendelea kuua watu na kuwalazimisha kukimbia makazi yao, huku mamlaka ikiwapiga marufuku kuondoka nchini kinyume na haki za binadamu chini ya macho ya mashirika kimataifa ya haki za binadamu. Lakini pia Peter Szijjarto hajaishia hapo, yako mengine pia ambayo ameweza kuzungumza. Anasema Hungaria inachukulia hatua za Ukraine kupiga marufuku usambazaji wa mafuta kutoka Urusi kuwa sio rafiki na itazungumzia suala hili mnamo Julai 22 katika mkutano wa baraza la AU katika ngazi ya mawaziri wa mambo ya nje huko Brussels. Alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya vikwazo vilivyowekwa na Ukraine dhidi ya kampuni ya Kirusi ya Lukoil ambayo hutoa mafuta kupitia tawi la kusini la bomba la Druzhba kwenda Hungaria na Slovakia, alisema, tuliambia mamlaka ya Ukraine kwamba hili ni jambo lisiloeleweka, lisilokubalika na lisilo la urafiki, uamuzi kwa upande wao. Siku ya Jumatatu nitazungumzia suala hili kwenye baraza la mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya kwa sababu ni ajabu kwamba nchi inayojaribu kujiunga na Umoja wa Ulaya inatishia pakubwa usambazaji wa nishati wa nchi mbili wanachama wa AU. Sasa nikurudishe kwa kiongozi wa taifa la Marekani ambaye huyu ni waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Antony Blinken kwenye mazungumzo kwenye jukwaa la usalama la Aspen 2024. Anasema Marekani inaweza kuacha kutoa msaada kwa Ukraine katika siku zijazo. Kila utawala wa Marekani una fursa bila shaka ya kuweka sera zake, hatuwezi kufunga katika siku zijazo, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alisema alipoulizwa kama Washington itaendelea kuheshimu wajibu wake kwa Ukraine ikiwa Donald Trump atachaguliwa tena kuwa rais. Hata hivyo, Blinken alikumbuka makubaliano ya usalama yaliyotiwa wino hivi karibuni na Marekani na Ukraine. Mnamo Julai 18, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alikubali rasmi uteuzi wa rais wa chama cha Republican katika kongamano la kitaifa la Republican huko Milwaukee, Wisconsin. Uchaguzi wa urais utafanyika nchini Marekani tarehe 5 Novemba. Kukatika kwa umeme kunakosababishwa na mashambulizi ya kijeshi huko Enerhodar kunafanya maisha kuwa magumu kwa wafanyakazi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, hivyo kuathiri usalama wa nyuklia. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki Rafael Grossi anasema. Mnamo Julai 17, mamlaka ya Enerhodar iliripoti kwamba jiji na wilaya ya Kamensk, Dnipropetrovsk ilikuwa imezimwa tangu usiku uliopita kwa sababu ya kuzima kwa dharura. Mnamo Julai 19, nguvu kwa Enerhodar ilirejeshwa. Kulingana naye, katika wiki iliyopita wataalamu wa wakala kwenye kituo hicho wameripoti mara mbili kwamba baadhi ya majengo kwenye kituo hicho yanakosa maji ya bomba. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban anadhani kwamba rais wa zamani Donald Trump kurejea ikulu ya Marekani ndilo tumaini bora zaidi la kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Akihutubia kipindi cha asubuhi cha kituo cha redio cha Kossuth, alisema kuwa ushindi wa Trump Katika uchaguzi huo pia utakuwa ushindi kwa wale wote wanaotaka amani nchini Ukraine. Baada ya Novemba, uchaguzi wa Marekani, wafuasi wa amani watakuwa na siku yao. Ulaya inapaswa kufikiria kuhusu siku zijazo. Waziri mkuu alisisitiza kuwa hilo lilikuwa mojawapo ya malengo makuu ya urais wa Hungaria katika Baraza la Umoja wa Ulaya, na haya ndiyo malengo ya ujumbe wa kulinda amani wa Julai 2 hadi 11 uliomuona akitembelea Kiev, Moscow, Beijing, Washington DC na nyumbani kwa Trump huko Florida. Orban pia alisisitiza mahitimisho yake muhimu kutoka kwa safari za Ukraine na Urusi iliyoainishwa katika barua kwa rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel ambayo ilichapishwa na serikali ya Hungaria mnamo Julai 18. Kwa maoni yake, pande hizo haziko tayari kujadiliana, zikiamini kuwa zinaweza kushinda vita vya ardhini. Hata hivyo, pande zote mbili zinafikiri kwamba wakati uko upande wao, kwamba wanaweza kupata faida fulani kabla mazungumzo ya amani kuanza. Katika suala hili, waziri mkuu wa Hungaria anaamini kuwa juhudi za upatanishi kutoka kwa mataifa makubwa duniani hasa Marekani, AU na China zitahitajika kutatua mzozo huo. Wachina, wazungu na Wamarekani wanaweza kufikia hili. Lazima wawe na uwezo wa kuhakikisha, Orban alisisitiza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, hali kuhusu kombora lililopiga hospitali ya Okhmatdyt huko Kiev inakuzwa na majimbo ya magharibi chini ya kiolezo sawa cha usambazaji mkubwa wa habari bandia ambayo ilitumiwa wakati wa uchochezi dhidi ya Urusi huko Bucha mnamo Aprili 2022. Mwakilishi mkuu wa Urusi Maxim Buyakevich anasema wakati wa mkutano wa baraza la kudumu la OSCE. Mjumbe huyo pia alisisitiza kwamba huku kukiwa na mashambulizi yanayolengwa na serikali ya Kiev dhidi ya watoto, Washington na London zinaendelea kuwekeza katika kudumisha kiwango cha mzozo wa silaha. Wiki iliyopita Marekani ilitangaza kutoa msaada mwingine wa kijeshi kwa wanamgambo wa Volodymyr Zelensky wenye thamani ya dola milioni 225. Kifurushi hichi kinajumuisha risasi na makombora ambayo hayawezi kuvunja hali kwenye uwanja wa vita, lakini bila shaka itaongeza muda wa mzozo na kusababisha maafa na uharibifu mpya, alibainisha. Hapo awali mamlaka ya Kiukraine ilishutumu Urusi kwa malengo ya raia huko Kiev, haswa hospitali ya Okhmatdyt. Moscow ilikanusha madai hayo na kuyaita ya uongo na kuongeza kuwa kombora la ulinzi wa anga la Kiukraine lilianguka hospitalini. Vilevile jeshi la Urusi limeharibu vituo kadhaa vya udhibiti wa ndege zisizo na rubani za Kiukraine katika makazi ya Malaya Tokmachka na Novodanilovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia cha Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa wastaafu, anasema kiwango cha matumizi ya ndege zisizo na rubani za jeshi la Ukraine kilipungua sana baada ya mashambulizi, aliongeza. Vilevile vikosi vya ndege vya D-30 vya Hoza Battle Group West wameharibu ghala lililofichwa na sehemu ya kupaa ya ndege zisizo na rubani za Ukraine, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Wapiganaji waliwasaidia askari kusonga mbele na kukamata mistari yenye faida zaidi. Mwisho wa kumnukuu. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imeharibu droni 19 usiku, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema, na hiyo ni katika eneo la Jamhuri ya Crimea na Bahari Nyeusi, wakati wa jaribio la serikali ya Kiev kufanya shambulio la kigaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani dhidi ya vituo kwenye eneo la shirikisho la Urusi, wizara hiyo ilisema. Vilevile jumuiya ya kimataifa inapaswa kuweka mazingira ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Moscow na Kiev. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Lin Jian anasema kwenye mkutano, jumuiya ya kimataifa inapaswa kuweka mazingira ya kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili, na mataifa makubwa yanapaswa kuonyesha nishati chanya badala ya ushawishi mbaya, Lin Jian alisema akitoa maoni yake kuhusu barua ya waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban kwa rais wa Umoja wa Mataifa Baraza la Ulaya Charles Michel. Vile vile waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban inaelezwa kwamba ana nia kuendelea na ujumbe wake wa amani nchini Ukraine, lakini hataki kuweka hadharani hatua zake zijazo, akihofia kwamba zinaweza kuvurugwa. Waziri mkuu huyo amesema kwenye kituo cha radio. Orban alisema hafikirii kuwa ana tahadhari kupita kiasi, kwani kuna vikosi huko nje ambavyo havivutii suluhu la amani la mzozo wa Ukraine. Waziri mkuu huyo wa Hungaria pia alisema kwamba majaribio ya hivi majuzi ya mauaji dhidi ya waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump yalikuwa yakilenga wanasiasa wote wa chama cha amani.
Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.